Tulikuwa tunajaribu kupumzisha wachezaji, lakini kama mnavyofahamu JKT ni kama tawi la Simba.
Okay.
Kwa hiyo leo ilikuwa lazima tutume salamu. Kuna wimbo mmoja unaitwa Shetani na mama mkwe wake wanalia, mnaujua?
Shetani na mama mkwe wake.
Wamekalia misumari. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni salamu kuelekea tarehe 1. Tarehe 1 wanayanga wasitarajie kigo. Unajua kumfunga Simba kwetu sisi sio story. Sasa hivi ni idadi ya magoli tutakayomfunga. Huyu ndio aliyekuwa wamempandikiza ili kutuzuia. Tumempa 5. Tumempa 5. Na ninyi mnajua mpira, pamoja na madhaifu ya mwamuzi tumempa 5, ilikuwa 9. Sasa tarehe 1 wanayanga mahali popote walipo, twendeni Guantanamo Bay tukampige za kutosha huyu. Unajua watu wanasema Yanga wana madhaifu, sisi hata tuwe na madhaifu vipi, lakini hatuna kipimo chetu kwenye nchi hii. Kwa hiyo tarehe 1 tunaenda kuwaonyesha Watanzania kwamba sisi tuna timu ya namna gani. Tarehe 1.
Watakuja.
Yeah.
Wanasema mmeshuka sana, Yanga inacheza chini.
Sisi hata tushuke vipi, lakini hatuwezi kushuka kwenye kufanana na Simba. Kwa hiyo kushuka kwetu sisi labda tumeshuka dhidi ya Al Ahly, sio Simba wala timu za Tanzania. Sisi kucheza ligi ya nchi hii ni maonezi. Tuna timu nzuri, kila mchezaji anaweza kufanya kitu. Mwangalie Dube vitu anafanya uwanjani na amekuwa man of the match. Angalia Mudathiri amezaliwa upya. Kwa hiyo tarehe 1 nyinyi waandishi pale Zanzibar tutafanya mauaji mpaka serikali iliyoko madarakani itatushangaa.
Leo hii wataka kuweka ahadi. Uliweka ahadi kipindi kile ikakutokea puani.
Mimi sijawahi kuweka ahadi ya kucheza na Simba nikamkosa. Sasa wewe utakuwa kiongozi wa waandishi wote.
Sawa. Sawa.
Njoo uchukue milioni 10 kwangu kama Simba wanaweza kupata draw na Yanga Afrika. Milioni kwanza unajua mimi hela ninazo.
Kwa Yanga hii sasa hii. Wewe hela unayo Jimmy.
Umeelewa? Njoo uchukue milioni 10 kama Simba, na usiwadhulumu wenzako. Kama Simba anaweza akapata draw milioni 10, akishinda anatoa milioni 20. Mimi hela sinazo.
Umepanda.
Simba akishinda milioni 20, akidraw 10.
Simba ya moto hii Mafufu.
Ya moto wapi? Ya moto wapi? Timu iko uchi kule nyuma kabisa hii. Buba atakachokuwa anawafanya Mungu pekee ndio anajua. Naomba niwaambie Watanzania, Pacome sio mgonjwa, amepumzika. Kaeni hivyo hivyo. Kwa hiyo
Wanasema wao ndo manyampala pale kama ni Guantanamo Bay.
sasa kwa miaka 4 yote tunawafunga wao. Kuna lini walisema wao ni wanyonge? Sisi kumfunga Simba sio story. Ni timu tunaweza kuifunga muda wowote saa yoyote. Nakwambia Yanga hashindi goli moja wala mbili tarehe 1. Tutawapiga. Na juzi wamebadilisha ajenda. Unaona Simba wote wanazungumza alichokuwa anakizungumza Haji Manara. Yaani kana kwamba Haji amewasajilia kipa, amewasajilia beki. Wanasahau kwamba timu lao ni libovu. Sasa sisi tunawaambia wajiandae tarehe 1. Hatutaki visingizio. Tutawapiga kipigo cha mbwa koko. Yanga hii Simba hao unaowaona wana wachezaji gani wa kutuzuia?
Libasse Gueye.
Libasse Gueye.
Man of the match, mechi mbili.
Unamzungumzia Libasse Gueye, sisi tuna mchezaji kacheza mechi 3 ana goli 5.
Wanasema wana mwalimu wa Pacome pale.
Tunasemaje? Mwalimu wa Pacome wapi?
Wanaye pale.
Alikuwa anacheza wapi? Wewe walete tu hao. Si walishalizaga mpaka wazungu hao. Simba sisi kwetu ni kitu ambacho wala hatufikirii sana. Tena tunaweza kuona leo tulikuwa na mechi ngumu kuliko tarehe 1. Ni timu dhaifu hiyo. Nimekwambia milioni 10 kwa milioni 20.
Takuja hiyo.
Njoo nitakupa. Na usiwadhulumu wenzako.
Asi wazulumu.
Nitakupeleka polisi.
Simba
Simba akidraw nitakupa milioni 10. Akishinda nitakupa milioni 20. Asidhulumiwe mtu kati yenu waandishi. Asidhulumiwe mtu.
Hela yako inaondoka hivi.
Jimmy.
Hiyo hela haitoki kwa sababu Simba hawezi kupata matokeo. Timu ya Simba kwanza ina defense mbovu kuliko timu zote kwenye ligi hii.
Haya mpaka Haji Manara kamsifia bana Rushain The Rock bana.
Nakwambia. Yule kapenda kwa sababu rangi sawa na mkewe na jina.
Jimmy, lakini Simba
Na Manara si mnajua mambo ya usharati anayapenda.
wanajiamini sana, ndio maana kwenye kikosi hata akipungua mchezaji mmoja hawana wasiwasi. Ameondoka Jonathan Sowah, ameondoka kambini, lakini hawana wasiwasi.
Jonathan Sowah ni mchezaji jamani. Nyie mbona mna Jonathan Sowah alikuja kwetu kuomba kusajiliwa na waambia leo exclusive. Rais alimwambia hapana, huwezi kucheza timu hii. Yanga is not for everyone. Yanga ni wachezaji ambao wameshapitiwa, wameangaliwa kuanzia uwezo wao, tabia zao na nini. Jonathan Sowah aliomba kucheza Yanga Afrika. Aliomba na alikuwa tayari kucheza hata bure, hakutaka hata signing fee, na tulimkataa wenyewe.
Hakutaka acheze bure.
Hakutaka hata signing fee. Alitaka kucheza bure. Mchezaji gani wa nchi? Nikwambie nchi ya Tanzania hakuna mchezaji asiye, yani ulale mwezi mzima usiote unachezea Yanga. Kila mchezaji anaota kucheza Yanga Afrika. Hata wewe ungekuwa mchezaji, Simba na Yanga unacheza wapi?
Kila siku unasikia huko Simba wachezaji wanakunywa chai na kachumbari. Wachezaji mara leo wanadai posho. Mechi ya Yanga iliyopita wamegoma mpaka saa 8 hawajalipwa. Wewe unaweza kucheza sehemu hiyo? Wachezaji wengi wa Simba wanajitolea. Huwezi kufananisha na Yanga, wachezaji wao ni matajiri. Unaona juzi ametokea mtu mmoja tu ananunua gari anampa mchezaji, sio? Wakati Simba mwenyekiti gari aliwaki. Ona hiyo tofauti.
Mchezaji wa Young Africans Pacome Zouzoua akiwa anatoka katika uwanja wa KMC katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Young Africans wametoka kushinda ushindi wa mabao 5-0 mbele ya JKT Tanzania. Mchezaji wa Young Africans Pacome Zouzoua ndo huyo anatoka hapa akielekea kunako kambi yao kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa tarehe 1 ya mwezi wa 3, dabi ya Kariakoo. Pacome Zouzoua ndio hivyo sasa anatoka. Mashabiki wengi wa Young Africans hivi sasa wana furaha kweli kweli kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa mchezaji wao huyo baada ya kupata majeraha, lakini kwa hivi sasa anaonekana kuendelea vizuri, anaonekana yuko vizuri kweli kweli, na pengine anaweza akacheza dabi akatumika katika mchezo huo wa tarehe 1 mwezi wa 3. Sultani kwa Mchome Sultani kwa Sultani kwa.
Kocha ashakataa huo mfumo wako wa drop ball. Mpira unaokuwa chini zinagongwa draft, mtu anakuja kukufunga. Na linapokuja swala hilo kwetu hatulipendi. Lakini angalia Simba tunashinda magoli gani? Rebound, set pieces au corner au drop ball. Magoli yale ya movement tu amechukua mwalimu sukampa nani aliseti Auros hamna sasa hivi. Sasa ukikutana na mabeki imara, tulia, tulia. Ukikutana na mabeki imara kama wa Yanga, hawatoi hayo makosa, kwa ni lazima tuadhibiwe. Na ndio maana mimi narudi kwenye kanuni ya 9, unaijua mabadiliko ya uwanja.
Mimi sijaifahamu hiyo, inasemaje?
Tuirudie alikawe.
Inasemaje?
Hairuhusiwi msemaji kutoa taarifa.
Kwa hiyo mshikilie hapo msiende Zanzibar.
Hapo hapo tung'ang'anie. Nani anataka kuzalilika? Wewe utaangalia leo mpira utakaochezwa saa 1 utasema tusiende. Wewe mwenyewe mwambie tutakili jamani, kwa huu mpira nauona hapa saa 1 dhidi ya Dodoma tusiende.
Yuko mshambuliaji kinara pale Selemani Mwalimu.
Sawa, mchukue Selemani Mwalimu afu mchukue Depu. Afu angalie tofauti ya hizo quality, wewe mwenyewe utanielewa ninachokimaanisha.
Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala anaendelea kuonyesha quality yake.
Na hicho ndio kinachoniumiza. Shabalala kwa nini afunge afu atukatie mauni? Anatutambia. Shabalala akafunga afu acheza kama Neo Maema hivi hivi hivi. Shabalala amecheza Simba. Unataka Shabalala msimu mzima afunge. Lakini kaja Yanga anafunga, anatukomoa Shabalala, tujute yeye kuondoka. Na Shabalala nimesikia hadi dabi akipenda shangilia goli nilikuwa pale karibu. Akaniambia Mchome bado dabi. Shabalala akaniambia.
Na niliona uko naye karibu pale.
Mimi ndo naingia na kuta Shabalala akafunga, niko pale karibu yake anashangilia. Akaniambia Mchome bado dabi.
Ukamwambiaje?
Niliumia.
Ulishika kichwa.
Niliumia, leo iliniuma. Shabalala anatupania. Shabalala anatupania.
Kwa kazi mnayo.
Kazi tunao na Shabalala mpya, kazaliwa upya. Mimi niwaambie tu kitu kimoja ndugu zangu. Msimamo wangu naondoka nao ni ule ule dabi tusepe.
Dabi bwana, shukrani.
Tusepe pamoja sana.